Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja, kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, basi nakuomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo na uweze kugonga kengele moja kwa moja kwa ajili ya masomo na vipindi vingi kupitia hapa. Na leo tunaenda kujifunza mbele yetu utaona nimekuletea medicine. Medicine hii ni dawa ya kimataifa. Nikisema ni kimataifa ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Angalia kwanza namna inavyokaa. Hii inakaa katika kiazi cha namna hiyo, alafu kisha kitengeneza hii, unakuja una mix vitu nilivyo mix hapo ni vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo sio mchezo. Sasa hii nataka nikupe matumizi yake, inafanya nini, inatumika kufanya kazi gani. Namba moja, hii ikiwa una mtu wako, mpenzi, mchumba, mme, mke, sawa sawa, haya amekutoroka au yuko mbali, basi aliyeshindikana, yaani ukichoma mtu asije hata aliyekimbia au akapotea, ujue huyo mtu hayuko hai, ujue alishaaga dunia. Sasa nisikilize kwa makini, icheki vizuri. Hii ukiitumia unaichoma asubuhi na saa 2 za usiku. Asubuhi na saa ngapi? Saa 2 za usiku, kwa manuizi mazito. Unaweka nia yake au unaweza ukaandika jina lake katika karatasi nyeupe, alafu unatia ile karatasi na hii dawa, unachoma, unanuia. Ukiwa umeoga unapewa dawa nyingine ya kuoga kama hii. Unaoga alafu ndo unaanza kuchoma hii ili kutoa ile mamikosi. Unaweza ukachoma dawa alafu na mikosi ikawa haifanyi kazi, ukabaki unalalamika, ukabaki unalia. Sasa ukishaichukua hii una mix katika hii niliyotengeneza, hebu ichunguze vizuri. Unachoma siku asubuhi na usiku saa 2 kwa muda wa siku 7. Lazima aje, iwe yuko Marekani, yuko Australia, yuko London, yuko Dubai, lazima atakuja, atake asitake. Kwa muda huo wiki 2 haziishi hajakanyaga hapo. Hii ni hatari, ni hatari, ni hatari. Jambo la pili sasa, malizia moto hili. Ukiwa kuna mtu unamdai pesa yako na akawa hataki kukulipa, basi chukua hii dawa, choma muda huo niliosema, nuia jina lake, taja mara 7, alafu niletee majibu siku 8 zikiisha siku 10. Iwe ni pesa unadai sehemu upewi, iwe ni kitu unadai sehemu upewi, au mtu unamtaka ataki, huwa hataki atataka. Choma kwa muda wa siku 7, leta majibu. Ni moto, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Nimekufundisha kitu cha maajabu makubwa sana. Ukihitaji ni call hapo. I'm professional kwenye medicine. Hii ni medicine OG, sio mchezo, na huwezi kuipata popote. Utaniuliza utanunua wapi? Wewe ukiitaka niulize ile somba somba uko nayo, nikupe kusombe sombe, iwe ni business. Sasa ukitaka ujue business inafanya kazi, niombe nikupe ufanye testing 7 days, leta majibu hapa. Kama nakwambia uongo, uje comment hapo useme dokta umetudanganya. Na bei yake ukitaka na kuwekea hapo hapo.